Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika mkoa wa Mwanza, ndani ya wilaya ya Nyamagana na kata yetu kata ya Butimba. Ndugu zangu, kwa sasa naongea nikiwa nchini Burundi ndani ya Bujumbura. Naam, hapa kwa sasa nipo Burundi. Lakini siku ya leo yako maneno au kuna mambo kadhaa tutaka tuzungumze, na hasa tukizungumzia maradhi makubwa yanayotikisa dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, kwanza kuna kitu kimoja nitaka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania. Tuondoe dhana ambayo tumekuwa nayo sisi kama viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa na dhana ya kwamba yako maradhi yasiyotibika. Tumekuwa na dhana ya namna hiyo. Hii kitu napenda kuwaondosha kabisa mashaka kwamba ni lazima tukubaliane kwamba Mungu alishasema kwamba kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo wewe unapokuwa ni mtaalamu wa tiba asili, aidha wewe ni mtaalamu wa tiba ya kizungu, yani tiba za kisasa, utafiti wako ukiufanya alafu kafikia mahala ukakwama, basi elewa kwamba kipaji chako kimeishia hapo, lakini wengine wataanzia hapo, watakwenda mbele. Kwa nini nimeyazungumza haya? Nazungumza haya kwa sababu yako maradhi makubwa sana, na wengi wamekuwa wakiyapata maradhi hayo. Cha kwanza anakata tamaa, na la pili anasema hakuna dawa za kuweza kutibu maradhi hayo. Ndugu zangu wa Tanzania, cha kwanza nataka niwapeni moyo na wasiokuwa Tanzania, unapopata maradhi yoyote, cha kwanza mkabidhi Mwenyezi Mungu, na ukiamini Mungu pekee ndio anaweza kuondosha maradhi ulionayo. Lakini jambo la pili ni kuendelea kushughulika na wewe katika hali ya kujiokoa kimatibabu. Basi inawezekana Mwenyezi Mungu kupitia maradhi hayo ulionayo na dawa ambazo unazozitumia, basi ukapata shifaa. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi binafsi leo nitazungumzia mwenyewe kwamba nilipatikanwa na maradhi ambayo ni makubwa sana. Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya figo. Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya figo ambayo kiukweli nimetembea sehemu nyingi sana. Lakini leo nitawaonyesha mfano. Alafu nitakwenda kuzungumza malengo na kusudia kuyasema. Nimekwenda hospitali moja, nafikiri mtaiona hapa. Hii inaitwa Hindu Mandal kutoka iliyopo pale Dar es Salaam. Naam, nimekwenda Hindu Mandal. Hii ni karatasi inayokuonyesha Dr. Kagufa nilikwenda hospitali ya Hindu Mandal kwa ajili ya maradhi ya figo. Lakini pia ziko karatasi nyingi tu hapa ambazo ni za hospitali kubwa kabisa ya Hindu Mandal. Naam. Lakini pia ziko karatasi zingine kama unavyoona, hizi zote zinaonyesha nilihudhuria Hindu Mandal na kwa vipimo na matibabu kwa ujumla wake. Lakini si moja tu, na nyingine hii hapa. Naam, nilihudhuria matibabu ya Hindu Mandal pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia ipo nyingine hapa. Hii ndio kidogo nitakawia kidogo ili muweze kuisoma vizuri. Naam. Haya ni makaratasi yanayoonyesha mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya figo. Figo lilionekana kuvimba na nikahudhuria katika matibabu ya hospitali ya Hindu Mandal. Naam, nadhani makaratasi yameyaona. Lakini awali ya yote, binafsi niwashukuru sana madaktari wote wa hospitali zote walizoendelea kunipa huduma, hasa nikianzia Dar es Salaam hapo hospitali kubwa kabisa ya Hindu Mandal. Madaktari mimi nawapeni hongera sana, mlijitahidi sana kunisaidia kuokoa afya yangu. Lakini si hivyo tu, madaktari wote wa Mwanza pale jijini Mwanza kwa kweli mlijitahidi kunisaidia sana. Lakini pia madaktari wa pale kule Musoma kule mkoa wa Mara nako nilifika kwa ajili ya matibabu ya kujinusuru na maradhi haya ya figo. Lakini ni kwa nini nilipatikana na maradhi ya figo? Ndugu zangu, maradhi ya figo si maradhi ya kuchezea. Kwanza upatikanaji wake ilionekana mimi na tezi dume, na ni kweli walivyopima madaktari ndivyo ilivyokuwa. Maanake mkojo ulikuwa huwezi kupita vizuri. Kwa hiyo uko mshipa unaotokea katika maeneo hayo kwenda kwenye nini? Kwenye figo. Na tukumbuke figo kazi yake ni kusafisha, na baada ya kumaliza kusafisha yale maji, basi natakiwa yateremke moja kwa moja ili yaweze kutoka kama mkojo tunavyoita.
Lakini ilifikia mahala, kwa sababu mkojo hauwezi ukatoka moja kwa moja, kwa hiyo ilitengeneza mazingira ya kurudi kwenda kuharibu figo. Kwa hiyo figo lilivimba kwa kiasi kikubwa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa sina uwezo wa kufanya kazi na muda mwingi nilikuwa ni mtu wa kulala, nikisikia maumivu sehemu za mbavuni na sehemu zingine zote za tumbo. Naam. Kwa hiyo tuelewe maradhi ya figo ni maradhi mabaya sana, na nawashukuru sana madaktari walijitahidi kadri walivyoweza. Lakini sasa sikiliza nini kilichojiri. Cha kwanza, kama mtaalamu, mimi kama mtaalamu naifanya tafiti ya tiba asili. Niliendelea na utafiti wangu namna gani naweza nikajiokoa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nilijiweka katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye pekee ndiye anayeweza kuondoa maradhi katika mwili wa mwanadamu. Ndugu zangu, niligundua dawa ambayo ndiyo ambayo imenisaidia kwa maana ya kunitibu kabisa. Hivi ninavyozungumza mimi sina maradhi ya figo wala sina maradhi ya tezi dume. Kama ambavyo siku zote nimekuwa nikiwaambia, mimi kazi yangu ni utabibu. Ninatoa matibabu na matibabu ya kila namna, na wote wanaofuatilia vipindi vyangu wanafahamu. Wanaokwenda YouTube, Instagram wanajua kazi yangu ninayoifanya. Kwa hiyo leo nataka kuhakikishia Watanzania kwa Tanzania. Leo kuna dawa hii ambayo naizungumzia inaitwa Dr. Figo. Hii dawa nimeipa jina ya Dr. Figo kwa sababu imenitibu mimi, lakini imekwisha tibu na wengine. Naam, hii dawa ina uwezo wa kutibu, dawa hii ina uwezo wa kutibu figo, lakini pia dawa hii inaweza kutibu ini, dawa hii inaweza kutibu tezi dume, na dawa hii inatibu kansa. Naam, ndugu zangu, dawa hii ambayo inaitwa Dr. Figo ni dawa ambayo imefanya vizuri sana. Imefanya vizuri kwangu na imefanya vizuri kwa watu wengine ambao sikupenda kuwataja. Imefanya vizuri kwangu, lakini pia imefanya vizuri kwa watu wengine. Sasa nilichotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, wengi tunasumbuliwa na figo, tunasumbuliwa na ini, tunasumbuliwa na moyo, lakini tunasumbuliwa na kansa, lakini tunasumbuliwa na tezi dume. Ni wakati mwafaka. Kama kweli wewe unasumbuliwa na figo na kadiri maradhi haya niliyoyataja, mimi binafsi nakwambia hivi, sipendi nikuuzie dawa hii. Ninapenda ukapime hospitali wewe mwenyewe, alafu uitumie dawa hii. Ukishaitumia dawa hii, ninaomba uambie Watanzania na sio kwa Tanzania kwamba dawa hii imekutibu, na kisha tupate washuhuda watakaoshuhudia dawa hii wasiyepungua washuhuda watano. Watakaoweza kushuhudia dawa hii washuhuda watano, alafu hapo ndipo ambapo sasa tutaangalia nini kitakachoendelea. Ndugu zangu, mimi nipo kwa ajili ya kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipo kwa ajili ya biashara kama watu wanavyoweza kufikiria. Dr. Figo itasaidia watu wengi dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Tutapunguza kasi ya maradhi, lakini inawezekana tukapunguza vifo, kwa sababu vifo vingine hutokana na kukosa matibabu sahihi. Vifo vingine hutokana na kukosa uwezo. Kwa hiyo Dr. Figo, ninakuomba, nitatoa ofa kwa watu walioko Burundi na katika nchi ambayo nipo. Basi dawa hii nitatoa ofa kwa watu watatu watakaojitokeza. Na wao watakaotoa ofa, watakapotoa ofa kwa wale watakaojitokeza watu wa Burundi, wawe tayari kuwa wakweli kuzungumza katika mitandao ya kijamii. Tutatoa ofa watu watatu. Wa kwanza atakayekuja tutajirekodi kama jinsi ambavyo nilivyojirekodi, tumuone kwa sura, lakini pia huyu mtu tumtume hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu ya dawa hii ya Dr. Figo. Atakapoitumia aende akapime, alafu tuendelee kujiridhisha. Kwa hiyo Burundi nitatoa ofa kwa watu watatu, lakini pia tunatarajia kupata wengine wawili katika nchi mbalimbali ili tuweze kupata washuhuda watano na dawa hii sasa iweze kusambaa dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, hii dawa kwa sasa tufahamu ya kwamba imefanyiwa utafiti katika nchi ya Tanzania, lakini nimekuja kuizindua katika nchi ya Burundi. Dawa hii tumeifanyia utafiti katika nchi ya Tanzania, lakini leo hii ninavyozungumza naizindua katika nchi ya Burundi. Malengo yangu nini? Malengo yangu ni kwamba ndugu zetu Burundi, Bujumbura, inawezekana kuwa kuna watu wanasumbuliwa na maradhi haya. Hivyo basi wajitokeze na tutajirekodi kama ambavyo ninavyorekodi, tumjue mtu huyu ambaye ana maradhi ya figo na au aidha anasumbuliwa na ini, aidha anasumbuliwa na kansa au anasumbuliwa na tezi dume. Alafu mwisho wa siku tutamtuma hospitali Kwa ajili ya kufuatilia vipimo amepona au la. Alafu tukichukua na watu wawili wa nchi zingine, basi tutakuwa tumetimiza watu watano, na mwisho wa siku dawa hii iweze kusaidia dunia na ulimwengu kwa ujumla wake, na kwa gharama, na itakuja kupatikana kwa gharama nafuu, kwa sababu wengi hawawezi wakamudu gharama kubwa ya kimatibabu, kwa sababu dawa au gharama za matibabu, wote tunafahamu kwamba matibabu ni gharama kubwa. Lakini kwa sababu mimi nafanya kazi ya Mungu, dawa hii kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama itafanya vizuri, basi tutatamani iweze kupatikana kwa gharama nafuu, kwa maana kila mmoja aweze kumudu gharama ya matibabu. Ndugu zangu wa Tanzania na kwa Tanzania, mimi binafsi ninasema kwamba hii ni habari njema, kwa sababu dawa hii imeweza kunitibu mimi mwenyewe, lakini pia imetibu watu wengine ambao nimeshindwa kuwataja kwa sababu hawakuwa tayari niweze kuwataja. Naam, lakini kama wangekuwa tayari basi tungeweza kuwataja na tukawafahamu. Kwa hiyo mpaka sasa niseme kwamba nina takwimu sasa ya watu wanne ambao wametibiwa na hii dawa inaitwa Dr. Figo. Kwa hiyo tukipata watu wengine watano sasa tutakuwa tuna jumla ya watu 9. Naamini ushuhuda huu utakuwa sasa umeweza kutosha kwa ajili ya kuwatibu watu. Ndugu zangu, kwa siku ya leo niwaeleze kwamba hii ndio habari njema ya Dr. Kagufa Herbal Medicine. Sasa namna gani unaweza ukampata? Tembelea YouTube, nenda ka subscribe, kaandike Dr. Kagufa, basi utakuwa umenipata. Subscribe ili uweze kuendelea kupata vipindi vyangu. Lakini pia nenda Instagram utanipata. Lakini inawezekana ukawa unatamani kupiga simu, labda wakati mwingine uko Ujerumani, uko Marekani na sehemu mbalimbali. Unafanyaje kuweza kunipata? Unaandika jumlisha 255 alafu 76262 6975. Lakini walioko nchini Tanzania unaanza na 0762 6269 75. Lakini tutakutengenezea uweze kutupata. Kwa watu wa Burundi mtaiona location yangu, mtanipata kwa urahisi kabisa. Ndugu zangu, tushirikiane. Tiba hii, tiba asili, ni tiba mama. Lakini pia nawaomba matajiri na wenye uwezo tuwekeze kwenye afya. Mimi nakaribisha wawekezaji wote waje wawekeze kwenye afya, kwa sababu tuna dawa nyingi na ambazo zinafanya vizuri. Tunazo dawa za kuondoa sumu ndani ya mwili, nafikiri nimekuwa nikizizungumzia. Kuna Gauti Aloe, dawa kama hii ni dawa inaondoa sumu za namna yoyote ndani ya mwili wako. Gauti Aloe inafanya vizuri. Kwa hiyo ninawaomba matajiri wale ambao mnawekeza kwenye vitu ambavyo havina msaada na wakati mwingine vitakuja kuwaingiza katika madhambi, kwa mfano mambo ya miziki, wale watu na katika miziki sina maana kwamba nazungumzia miziki yote. Kuna miziki ile ambayo kijamii hata ikubaliki. Unakuta mtu anacheza mziki akiwa uchi, lakini watu mnawafadhili watu namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwekeze kwenye afya, na hata kama ni mziki, wekezeni kwenye mziki ambao unaweza ukawa unahamasisha jamii kuwaondoa kwenye makundi mabaya, kuwapeleka kwenye makundi mazuri. Naam. Kwa hiyo nadhani tuwekeze ndugu zetu matajiri kwenye vitu vya msingi. Mimi Dr. Shabani Kagufa ninakaribisha wawekezaji, akiwa ni Mchina, Mzungu, Mwafrika, mtu wa namna yoyote namkaribisha. Lakini kabla ya kumkaribisha, aje kwanza tufanye mazungumzo, aone dawa zangu, azifanyie uhakiki, ikibidi azipeleke maabara ili akajiridhishe vizuri zinaweza kutibu maradhi ya namna gani. Mwisho wa siku awekeze, tusaidie dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Wako watu wanateseka, kuna wajane, kuna mayatima, kuna watoto wadogo wanateseka kwa sababu ya kukosa fedha ya kuweza kujimudu kimatibabu. Sasa tukiwekeza, aidha tukaunganisha nguvu moja, tutasaidia kundi kubwa sana na Mwenyezi Mungu atatupenda. Baada ya hapo, ndugu zangu, mimi niwatakie jioni njema na usiku mwema kwa kusema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bye bye, tutaonana tena kwenye vipindi vingine. Fuatilia Dr. Kagufa Herbal Medicine. Asante sana kwa heshima kubwa.